Rose Mumbi's Rolix Car Wash in West Pokot is giving other such businesses run by men a run for their money. Rose and her crew, made entirely of women, have defied the odds in the county. Take a look.
29-year-old Rose Mumbi, a mother of one, could have easily chosen to wallow in bitterness when her efforts to secure a job after completing her studies in Uganda hit a brick wall. Instead, she decided to soldier on and delve deep into a business heavily dominated by men. She runs a car wash in Charolis, West Pokot.
Wakati nilikuwa nakaanga nyumbani, mamangu ndo alikuwa ananilipia school fees ya mtoto. Lakini tangu nifungue hapa hivi kazi, mimi nimekuwa nikilipia mtoto fees, nimekuwa nikisaidia kusaidia kwa upande mwingine.
Most women are intimidated by the physical side of work, but Rose has always been a tough cookie.
Wanasema tu service yetu ni poa. Tunaoshea gari vizuri, kama ni kupanguza huko ndani tunawapanguzia vizuri. Mtu anaweza acha kitu yake ndani, watapata tu imekaa tu iko poa, hakuna mwenye ameguza.
She has employed 3 other women, all who describe her as a hardworking woman.
Mumbi aliamua kufungua car wash, akaniambia nikuje niungane na yeye.
Nimetafuta kazi kwa muda mrefu sijapata, alafu nikaamua tuungane kama wanawake watatu tuanzishe kazi ya car wash.
As women, the job comes with a lot of challenges for them. Despite the ups and downs, Rose is determined to prove those who doubted her wrong. Rolix Car Wash now serves even the governor of Pokot and other county officials.
Napenda hapa kwa sababu kwanza ni wamama ndio wanafanya. Unaona, kazi mingi hata inaibisha vijana wenye wanakaa tu hapa nyuma. Unaona, vijana wako hapa idle, wanasema wanalia kazi, kazi hakuna, kazi hakuna na kazi iko.
Rose intends to open up a big garage that will serve more people in the fast-growing Makutano town and a soft drinks business for her clients to refresh themselves as they wait to get served.